Uadui. Hizi ni gharama za kuleta upatanisho, lakini wewe usijali, mradi umelibeba kusudi la Mungu katika moyo wako, usijali hata inatokea hivi. Mradi umekaa kwa Bwana na kupokea kutoka kwa Bwana, Mungu ataleta suluhu hata katika hilo. Tunahitaji kuishi maisha ya utulivu na amani. Amani ilishatoweka pale mwanzo, pale ambapo tulimkosea Mungu, pale ambapo Adamu baba yetu alimkosea Mungu na sisi wote tukawa tumeirithi adhabu hiyo, tulitengwa mbali na uso wa Mungu. Hivyo upendo ulitoweka, upendo ulipotea, na watu wakakosa uvumilivu na kutoishi katika kweli ya neno la Mungu. Mpendwa wangu unayesikia ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, Mungu anakuambia ukitaka kuishi maisha ya utulivu na amani yanapatikana kwa njia ya dua, sala, maombezi, shukrani na toba ya kweli. Ni nafasi yako au nafasi yangu kufanya dua ili Mungu atupilie mbali majanga mbalimbali, maradhi na magonjwa yanayoikumba dunia. Ni nafasi yangu na yako kufanya sala ili Mungu ajenge ukaribu na mimi, kwani ndiye awezeshaye mambo yote kwa upendo wake mkuu. Tunaposoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5b anasema upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Upendo unaotoka katika moyo safi na dhamiri njema isiyo na unafiki. Patanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anaitwa na mwana wa Mungu kwa tendo lake la kutupatanisha na kuturudishia uhusiano uliopotea. Ni wajibu wangu na ni wajibu wako kutamani namna ambayo Yesu aliishi katika dunia hii na kumsihi Mungu atuwezeshe kuishi kwa mfano wake, ingawa ni ngumu. Inawezekana tu unapoweka tumaini na tegemeo letu kwake. Tutamani kuwa wapatanishi jinsi Yesu alivyojitoa nasi tukajitoa na kuwapatanisha waliokosana. Kwa njia hii baraka za Mungu zitatufikia sisi na wanadamu wote. Sasa ninaomba hapo ulipoketi uhamishe mawazo yako, uyapeleke kule nyumbani, uyapeleke kwenye ofisi unayofanyia kazi, upeleke kwa yule jirani yako wa karibu anayekufungulia kuku kila siku. Upeleke mawazo yako huko, upeleke mawazo yako pale kwenye chumba chenu cha ndoa, wewe na mwenzi wako. Upeleke mawazo yako kwa watoto wako wa kike na wa kiume. Peleka mawazo yako kwenye kundi unaloishi, unalofanya nao labda huduma, kwenye kwaya unaoimba, kwenye ofisi unayofanyia kazi. Hebu jiulize, je, ninapatana nao? Ninapatana na mke wangu? Ninapatana na mume wangu? Ninapatana na watoto wangu? Ninapatana na bosi kwenye ofisi? Ninapatana na watendakazi wenzangu ofisini mwangu? Ninapatana na wanakwaya wenzangu wa sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne nao imba nao? Ninapatana na jirani yangu aliye nyuma ya nyumba yangu? Na inawezekana katika ibada hii wewe uko upande huu, mwenzako uko upande wa pili, kwa sababu siku ya usiku wa leo mlipokuwa mmelala hamkupatana, kulikuwa kuna sintojua kati yenu, na mmeamka asubuhi, habari za asubuhi, na mkaji, ile shati langu liko wapi? Ile soksi liko wapi? Na tayari mmeanza kuchukua hatua, mmekuja kwenye nyumba ya ibada, hamjapatana. Unamwangalia kwa jicho baya, na pengine unafikiri ukitoka kwenye ibada hii wala usiende nyumbani ukakae mahali tu, wala utamani kumuona. Ni nafasi yako kupatana naye kwenye ulimwengu wa roho. Mwachilie, mwachilie huyu uliyemweka moyoni, mwachilie. Hata kwenye ofisi inawezekana kabisa kuna watu ambao wanafika kwenye ofisi hawasalimiani, na hata mtu unamsalimia mwenzako anaitikia huko tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine hata ujue amesema amen, ujue hata amesema amen, na wakati mwingine ananyamaza kabisa. Tafakari wapendwa, hivi hebu soma alama za nyakati tulizo nazo wakati huu. Tunaishi katika kipindi gani? Tunaishi katika kipindi ambacho tunaweza kuondoka wakati Wote, wakati wowote. Huna nafasi ya kurudi nyumbani ukapatana na mke, huna nafasi ya kwenda kwenye ofisi ukapatana na mwenzako. Unasikia mtu anaanguka ti, ameanguka hapo, sio alisikia vibaya kizunguzungu, mara alitapika damu ti, jamani, amepelekwa hapo wilayani, amekwisha, amekwisha jamani. Hivi pendwa, pendwa, hujapatana na mtu na unaishi katika kipindi kigumu kiasi hiki, una nini wewe? Nani amekuloga? Una nini? Na utakuwa hivyo mpaka lini? Yesu anaweza kurudi muda wowote. Dalili zinaashiria. Patana na mshitaki wako upesi kabla hajakupeleka kwa kadhi. Katika somo la leo ninaomba tujifunze. Tunajifunza nini kwenye somo hili? Mimi naomba tujifunze mambo mawili ya msingi tu. Yako mambo mengi ya kujifunza, lakini naomba tuchukue mambo mawili. Jambo la kwanza ni kujitoa kwa ajili ya mwingine aliyepotea ili umrudishe kundini au zizini. Tunajifunza kutoka kwa Yesu kwamba yeye alitoa nafsi yake na maisha yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Aya ya siku inasema, unihukumu kwa huruma. Na ikiwa unaungana na neno hili, utaona kila sababu ya kujitoa, kujituma na kufanya kila linalowezekana kwa ajili ya mtu fulani asiyependa ibada, asiyetaka kusamehe, asiyekuwa tayari kuachilia. Uende useme naye, mtembelee, muonyeshe upendo, tumia gharama bila kujali zitarudi jinsi gani, ukikumbuka ombi lako la leo linalosema unihukumu kwa huruma. Maana yake unapomwambia Yesu akuhukumu kwa huruma, maana yake yaani hukustahili chochote hapo, inategemea tu huruma ya Mungu. Huna stahili yoyote wewe, sina stahili yoyote mimi, naitegemea tu huruma ya Mungu. Hakika jitoe pasipo kujihurumia kwa ajili ya kumrudisha mtu mmoja zizini na kumpata kondoo mmoja aliyepotea. Jambo la pili ambalo naomba tujifunze ni swala la kuomba. Kuomba ndiyo msingi wa mafanikio. Kuomba ama maombi ndiyo yanayoimarisha wito wako. Mpendwa mtu wa Mungu, maombi ni muhimu sana katika